Yakazuilika. Yuko wapi mtu leo ambaye atasema, Baba, najua waweza kufanya mambo yote? Yaani hakuna kitu kinaguzanga moyo wa Mungu kama mtu anayeamini Mungu kwa kila hali. Kwa kila hali, kumekuwa sawa, hakuko sawa, mtu huyu anayemwamini Mungu namna hii huwa anaguza moyo wa Mungu. Maana Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Haleluya. Ayubu anamwambia Bwana, ninajua wewe waweza. Waweza kufanya mambo yote. Waweza kufanya mambo yote. Siku ile utafika hapo, ndipo shida zako zitafanyika kama daraja ya kupanda kutoka kwa hiyo hali ukiwa unapanda kwenye hali ya utukufu. Can somebody say amen? Siku ile utafika hapo. Siku ile utafika hapo ya kujua Baba, najua ya kwamba wewe waweza kufanya mambo yote. Utakapofika hapo utakuwa kama mtu aliye kwenye ngazi namna hii. Najua Baba, wewe waweza kufanya mambo yote. Hiyo inakuanga kama landa ya kukupandisha kutoka kwa hiyo hali ya uchochole, kutoka kwa hiyo hali ya aibu, kutoka kwa hiyo hali ya kudharauliwa na kuonewa, mpaka unajipata umepanda kwenye hatua ya heshima katika maisha. Lakini ilitokana na nini? Najua Baba waweza kufanya mambo yote, na kwamba makusudi yako hayawezi kuzuilika. Can somebody say amen? Petero anamuita Mungu, anamuita Kristo na jina tofauti. Anamuita na jina tofauti. Namwambia wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hey, Yesu Kristo mwenyewe anashangaa. Namwambia Petero, acha nikwambie, mwili na damu havingeweza kukufunulia jambo hilo. Yaani kuna masaa unafikanga, unavunjwa moyo, unaumizwa, lakini unasema najua Baba anaweza mambo yote. Huenda ikawa ni daktari amekuambia hapa pahali umefika kupata mtoto tena haiwezekani. Kulingana na ile hali uko nayo ni shinda ya familia. Huu ugonjwa ni wa kiukoo, lakini kuna kitu unaweza sema ukaangusha yale mawazo ambaye adui anataka kuweka ndani yako, ya kwamba najua Baba anaweza hata hii ugonjwa, hata hii shinda, hata hii hali, Baba anaweza. Hakuna kitu shetani anapigana nacho katika maisha yako kama kutambua uweza wa Mungu. Petro akamwambia Bwana, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Can somebody say